Pamoja na Mheshimiwa Ali Abbas, pamoja na Mheshimiwa Madam Kaira. Assalamu alaikum. Leo si siku tunaweza kuongea sana, lakini mimi nina hadithi moja ndogo fupi sana nataka kuitoa hapa. Hadithi mwenyewe kama sheria na mila za jamii ya Wailwana ama Wapokomo, wakati maji yalitoka mtoni yakiingia hivi msituni, kuna ziwa zinaingianga maji, na hizo ziwa zikiingia maji, kuna kitu inabakisha pale kwa ile ziwa ambapo inaitwa samaki. Alafu kuna wakati unayofika wanaume wanaitana, wanatafuta ile uchoma ya kuchoma kule kwa ziwa, wanaenda pale kutafuta samaki, kutoa mamba ndani ya maji. Sasa kuna majina automatic yalikuwa yanatumika zama za hapa kale. Jina wenyewe ikawa hiyo mtu alikuwa anaitwa Bukuro. Huyo mtu alikuwa anaitwa Bukuro. Ninataka hata wale hawajui Kiilwana wasikie ninazungumzia nini. Alafu wanaume walikuja na uchoma zao kwa hii ziwa, wakapambana sana na hii maji wakitafuta samaki. Ikawa yule mtu aliweza kubahatikiwa pale ndani ni huyu bwana anaitwa Bukuro, ndiye alidunga samaki moja, lakini si kubwa sana, akaishika hivi. Na saa hiyo wanaume walikuwa wamechoka sana, kila mmoja amesimama akashika kiuno anaangalia, hii maji tumeyavuruga hivi, imekuwa mtu amebahatika ni Bukuro peke yake. Sasa bahati mbaya ama mzuri, ikawa kuna yule bwana alikuwa anasimama hivi, hasa akachukua ile uchuma yake ghafla akafyeka naye hii maji, wacha ile ndume ya samaki itoe kivumbi hapa ndani ya maji. Katika hii watu wote, kuliko ilinge mtu mwingine, ililinga Bukuro yule ako na ile samaki kwa mkono. Sasa wanaume wakapiga kelele, wakamwambia Bukuro, huyo uko naye ni mdogo sana, na unaona huyo amekulinga kabisa, hutaweza kumkosea. Bukuro, tafadhali dunga huyo mkubwa. Bukuro dunga, Bukuro dunga. Bukuro huko ameshika samaki na hii mkono moja naye hawezi kutumia. Akaambiwa tupo huyo mdogo, huyo utamkosea bwana. Bukuro si akafanya hivi, akamwangusha yule mdogo, alafu akataka kudunga yule mkubwa, akamvurugia maji akaingia chini ya mguu. Oh, we Bukuro, kumbe hata yule mdogo umetupa, lakini huyu mkubwa pia hukumdunga. Ile ulikuwa naye mkononi, hukuweza kumzuia, ulitupa, na yule mkubwa alikuwa amekulinga, ulishindwa kumdunga. Sasa Bukuro zamani, Bukuro unajua amefanya nini? Alitupa ile uchoma chini, akalala juu ya maji, akanatafuta yule alikuwa amemrusha. Akalala juu ya maji kutafuta yule mwingine. Alafu unajua wale hawakuwa wamechoka na walikuwa wamekosa samaki, walimwambia Bukuro nini? Ogotira tufeneni. Ogotira moza tufeneni asecho twagala bila mchuzi. Sasa kila fumbo ufumbiwa mjinga mwerevu uligamua. Hii ni fumbo nimelifumba kwenu. Kisa na maana nilitoa hii fumbo, tuliita magavana wote wale waliotaka viti Tana River waje wauze sera zao, tuwasikie sisi kama jamii ya Wailwana wametupangia nini. Tuliita Mheshimiwa Batuyu ndiye alikuwa aongoze huo msafara. Tumeaongoze ile msafara. Mheshimiwa Batuyu hakuweza kutufikia. Tukaita mtu wa pili, Mheshimiwa Hussein Dado. Hussein Dado akakuja akasema ya kwamba walai wakati wa serikali yangu mimi niliwaandika makazi, sijui hata hayu nimemwandika kazi, sijui hata nini. Unaona? Lakini sasa mimi nitawapatia chief officer. Kwa hivyo huyu mtu anaitwa deputy governor, si kazi na maana, achaneni naye. Na wakati akisema hivyo, kijana yao yeye amechukua kijana ya Wardei kama deputy governor yake.
Kwa hivyo Batuyu kukosa Mheshimiwa Hussein Dado alisema kama mutanipigia kura block pia nitawaangalilia kitu ingine. Sasa hapo kweli ni kitu tunaweza kaa tukaweka kwa akili ya kwamba kuna kitu tunaongojea kwake. Haya, ikakuja Mheshimiwa Dr. Nuh, tukisema ya kwamba Dr. Nuh leo akifika hapa atakipata cha moto, ile maswali tutamuuliza, hey, ataona. Sasa Mheshimiwa Nuh kuja kufika, tukimwambia Mheshimiwa Nuh karibu, tulikuwa tunakuongojea kwa hamu na gamu, hebu tupatie yale umekuja naye kama jamii ya Muilwana wale umetuletea. Alipoanza watu wote tumeangalia chini, kwa sababu anasema hii ukuta, hebu zunguka nyuma, angalia nani alijenga. Waenda mahali fulani, angalia nani alifanya hii. Hebu nenda mahali fulani, angalia. Na yale anayasema yote ni ilikuwa ya ukweli. Na akasema ya kwamba mimi nimekuja kwenu kama jamii ya Muilwana, tutafute hii serikali, na baada tulipata hii serikali, tukae chini tuulizane hii serikali tutaiongoza namna gani. Sasa ukiangalia wale yule alikuja na maneno aliyosema na huyu yale aliyosema, mkiangalia yule alikuwa na jamii ya Muilwana ni nani? Ndiye hata tukasema hata hakuna haja kupoteza wakati, tukamwambia Hayu, tafadhali simama saa hii haraka sana, tangaza kwamba sisi tuliunga Dr. Nuhu mkono. Alafu Salim Papa ndio ilikuwa wa kwanza alipewa mic aongee. Mimi nilisema ya kwamba Dr. Nuhu tosha, yangu ni kiasi hiyo. Si, hebu tusemeni Dr. Nuhu tosha. Ametosha. Asante sana. Mimi sitasema mengi sana. Fumbo nimewafumbia, msiwe bukuro, mutupe yule mko naye kwa mkono, mubaki kwa uwanja, alafu mubaki kupangusa vumbi tafadhalini. Asante.
Sana Salim, asante sana.